Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena. Nashukuru Mungu kwa Jumapili ya leo. Nashukuru Mungu kwa misa ambazo tumesoma Jumapili ya leo. Mapadri wametuhubiria, tumepokea Ekaristi katika parokiani mwetu, in our different parishes. Tuombe Mungu aendelee tu kutuongoza, Mungu aendelee tu kutuneemesha, Mungu aendelee tu kutupa nguvu ya kuendelea kumtumikia. Tusichoke kumfuata Mwenyezi Mungu, tusichoke kufanya kazi yake Mwenyezi Mungu. Kazi ya Mungu inahitaji watu wa kujitolea wamtumikie. Vita ni vingi, mapambano ni mengi, lakini tusimame imara katika kumfuata Mungu na katika kumtumikia Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tunaenda kupata somo letu la leo, Jumapili ya leo, kutoka kitabu cha Tobiti, sura ni ya 3, tasoma kuanzia mstari wa 7 hadi wa 10. Siku hiyo hiyo katika mji wa Ekbatana huko Media, Sara binti Ragueli naye alitukanwa na mmoja wa watumishi wa kike wa baba yake. Huyu Sara alikuwa ameolewa mara 7, lakini jini Asmodeo lilimuua kila mume kabla mume huyo hajalala na Sara. Basi huyo mtumishi wa kike akamwambia Sara, ewe muuaji wa wanaume, ona aibu, umekwisha kuwa na wanaume 7, lakini hata mmoja wao hakukupatia mwana. Kwa nini watunyanyasa sisi? Nenda zako uwafuate wanaume zako marehemu. Heri tusione hata mtoto aliyezaliwa na wewe. Sara aliposikia maneno hayo, alihuzunika sana na kutoa machozi. Akapanda gorofani akitaka kujinyonga. Lakini alipotafakari akasema, la, sitajinyonga. Watu wasije wakamdharau baba yangu na kusema, ulikuwa na mtoto mmoja tu, binti ambaye ulimpenda sana, lakini alijinyonga kwa sababu ya uchungu. Jambo kama hilo litasababisha kifo cha baba yangu mzee, nami nitakuwa na hatia. Sitajiua mwenyewe. Hasha, nitamuomba Bwana achukue roho yangu, nisisikie tena matusi kama yale. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena. Jumapili ya leo, mada yetu ni Jini Asmodeo aondoke maishani mwetu. Jini Asmodeo aondoke maishani mwetu. Tumsifu Yesu Kristo. Kulingana na somo ambalo tumesoma, kuna jini Asmodeo ambaye anazuia baraka, anazuia maisha kusonga mbele. Ni kama anaingilia kati ya baraka za huyu Sara, kati ya baraka za wewe na mimi na sisi wote ambao tunasikiliza somo. Anaingia kati, nia yake ni kuzuia, ni kukatisha usipokee baraka, usipokee mambo mazuri katika maisha yako, usipokee neema zake Mwenyezi Mungu. Jini Asmodeo. Mara nyingi unasikia watu wakisema, Father niombee, nimerushiwa majini. Father niombee, majini yako kwangu. Father niombee, jirani yangu yako na majini anatutesa. Na watangazieni hizi vitu ni vitu za ukweli.
Na leo tunashughulika na jini Asmodeo. Jini Asmodeo. Kwa hivyo jini Asmodeo naweza nikasema ni jini au ni nguvu za giza ambazo zinaingia kati kuzuia au kukatisha baraka ambazo zilikuwa zinaingia katika maisha yetu. Lengo la jini Asmodeo ni kwamba usibarikiwe. Lengo la jini Asmodeo ni kwamba usibarikiwe, usikutane na baraka, usikutane na mambo mazuri katika maisha yako. Yaani maisha yako yawe tu ni magumu, ni magumu na magumu zaidi. Tumsifu Yesu Kristo. Usikutane na baraka. Naweza nikasema to strangle, ni kunyonga hizo baraka ambazo nitakana upate, usipate. Hiyo ndio kazi ya jini Asmodeo. Tumsifu Yesu Kristo. Unaona baraka zikija, unaona baraka zikija, hata zinafika, lakini hauzioni zikitendeka katika mikono yako. Stori zinaishia hapo. Jini Asmodeo anakatisha, ananyonga baraka zako. Jini Asmodeo husimama katikati yako na baraka zako, na anakuzuia kuexperience hizo blessings ambazo inatakana upate. Amesimama katikati yako na baraka. Mungu ameachilia baraka, lakini jini Asmodeo anazuia. Mungu anaachilia baraka, lakini jini Asmodeo anafanya nini? Anazuia. Anazuia kabisa. Jamani, jini Asmodeo sio mtu mzuri, sio kitu kizuri, sio nguvu nzuri, ni nguvu mbaya. Yaani unataka ubarikiwe, inafaa ubarikiwe, lakini anasimama katikati, anazizuia, anazikatisha, anazipinga, anazirudisha huko, anazisukuma mbali. Unabaki unateseka, unabaki unaitwa majina, unabaki unaumia, unabaki tu nyuma hivyo. Jini Asmodeo, unabaki nyuma hivyo. Kwa sababu ya jini Asmodeo, watu wanapoteza nafasi nyingi ambazo zilikuwa sure, zilikuwa nafasi za uhakika. Kama ni kazi, nilikuwa na uhakika Father, nilikuwa naenda kupata hiyo kazi. Umefanya interview, umejibu maswali vizuri, kila kitu kiko vizuri, hata wenye mmefanya na interview umeangalia makaratasi yao, umewashinda mbali. Lakini unasikia mtu mwingine ndiye alipewa. Jini Asmodeo anainuka. Yaani mahali penye uko sure unanyimwa. Nafasi ambazo zingebadilisha maisha yako, nafasi ambazo zingekuweka vizuri, nafasi ambazo zingekuweka katika sehemu poa, sehemu mzuri zaidi, ndizo sehemu jini Asmodeo anaingia, alafu unapoteza na kupoteza kabisa. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Ndio maana unaweza ongea na watu, unaongea na wasichana, wanakuambia akifadha, mimi sijui ni nini, nilikuwa na mchumba wangu, tulikuwa tumeenda hata nyumbani, tumeona hata wazazi, ilifaa mwezi ujao au ilifaa mwezi fulani tuanze kuishi pamoja. Akanizimia simu, akaacha kuniongelesha, akanuna, akafura hivi kama mandazi, akanifuria. Jini Asmodeo anafanya kazi, hataki uingie katika ndoa kwa sababu anajua vizuri utakaa vizuri na huyu mtu, hataki. Na hata mwenyewe unasema nilikuwa nimeomba nikaona kweli huyu ndio Mungu ameniletea. Huyu ndio mchumba au ndio mume ambaye Mungu amefanya nini? Ameniletea. Hata wavulana, unaongea na msichana, mnapanga, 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 unamuintroduce kwa your sisters, unamuintroduce kwa your cousins, wanajuana from nowhere. Huyo msichana akwambia, nimeona tu sitaki maneno yako. Jamani, jini Asmodeo ameingilia nini kati? Naona unasikia mtu akwambia, wazazi wangu wamekataa. Sasa nilikuwa na wao wazazi ama nilikuwa naye? Na siku ile nilikuja nyumbani, simu linikubali? Jini Asmodeo ameingia. Jini Asmodeo amekuja kuvuruga. Jini Asmodeo amekuja kuharibu. Hataki upige hatua katika maisha ya nini? Ya ndoa. Tumsifu Yesu Kristo. Hataki. Sasa hata zile nafasi ambazo zilikuwa ni kama sure deal, hii ni sure, niko na uhakika naenda kupata, haupati. Na wakati watu wako na sure deal, sema hii ni father, niko na uhakika naenda kupata, unakosa kuipata. Nafasi ya kazi, nafasi ya ndoa, nafasi ya mahusiano, nafasi sijui ya nini, ya uongozi, ya vitu vingi ulikuwa sure unaenda kupata, lakini jini Asmodeo anaingilia kati na kuzuia hizo blessings, na kuzuia hizo baraka, na kuzuia usipige hatua, na kuzuia usisonge mbele. Jini Asmodeo. Jamani, jini Asmodeo ako na nguvu nyingi za kuvuruga mambo. Jini Asmodeo huvuruga, huharibu.
Mmepanga kununua shamba, mmepanga kununua plot, mmesikilizana na huyo mwenye anataka kuuzia, mnasikilizana kesho ukuje, uje na watu wako, mimi nije na lawyer na nini na nini, tuandikishane kwa lawyer, tukutane, nikulipe. Jioni anakupigia simu, niliona hizo pesa unataka kunipea ni kidogo, wewe tafuta tu mwingine, nimetafuta mtu mwingine wa kuuzia, sitakuuzia. Nashangaa, gai, kwani nilikuwa naongea na wewe nini? Tulikuwa tunasikilizana nini? Jini Asmodeo ameingilia kati. Kwa hivyo jini Asmodeo anazuia maendeleo na ukuaji wako katika sehemu zote za maisha, za uchumi, mahusiano, imani, mambo mengi. Jini Asmodeo anaingilia kati na kuzuia. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena. Jini Asmodeo. Kwa hivyo jini Asmodeo sio mtu wa kuachilia tu hivi, sio kitu ya kuachilia tu hivi, ya kuipuzilia mbali. Ni kitu ambayo nitakana tupambane nayo tukijua kwamba hawakutakii mema. Tupambane nayo tukijua kwamba hawakutakii nini mema. Hawatutakii mema. Wanataka tuteseke, wanataka tuumie, wanataka mambo kama hayo. Jini Asmodeo. Tumsifu Yesu Kristo, wa Kristo wa Mungu, watoto wa Mungu. Kwa hivyo jini Asmodeo yupo. Unaweza kubali, unaweza kataa, lakini jua jini Asmodeo yupo. Anazuia mambo mengi mazuri katika maisha yako. Hataki ubarikiwe. Hataki ubarikiwe. Hataki ubarikiwe. Na huyu jini Asmodeo ameinukia kwa watu wengi, anatumia watu. Ameingia kwenye watu. Ndio maana utasikia mtu akisema, atasema kwamba nitaenda juu chini mpaka nihakikishe watoto wake wote hawana ndoa. Jini Asmodeo anaongea ndani yake. Nitaenda juu chini nihakikishe watoto wake wote hawana kazi, watoto wake wote hawana maendeleo. Jini Asmodeo anaongea ndani yake, anaongea ndani yake kwa sababu anataka azuie aina yote ya baraka katika maisha ya huyu mtu. Anataka azuie. Anataka azuie aina yote ya blessings. Hataki ubarikiwe, hataki upate chochote, hataki usonge mbele, hawataki, watazuia. Watazuia. Jiulize, je, mbona tangu uanze kuongea unaenda kujenga, naenda kujenga, naenda kujenga, mbona hujaijenga na ila hali unapata pesa? Jiulize tu, mbona ila hali unapata pesa? Hata ulichukua loan ukakula yote. Jini Asmodeo ameinuliwa katika maisha yako, anazuia usipige hatua yeyote katika maendeleo. Anazuia usisonge mbele hata kidogo. Anazuia, yani hautapiga hatua, unakaa tu mahali pamoja, unasimama mahali pamoja, unakaa mahali pamoja, maisha yako haisongi, maisha yako imekwama na imekwama mahali pamoja. Tumsifu Yesu Kristo. Imekwama mahali pamoja. Kwa hivyo jini Asmodeo yupo. Kwa hivyo jini Asmodeo yupo na anafanya kazi katika maisha yetu kuzuia, kupinga tusibarikiwe, kupinga tusipige hatua. Jamani, nguvu za jini Asmodeo ni mbaya sana katika maisha yetu, na lazima siku ya leo tunaenda kuziondoa. Tumsifu Yesu Kristo.
Kwenye somo letu la leo tunaona somo limeanza hivi: siku hiyo hiyo katika mji wa Ekbatana huko Media, Sara binti Ragueli naye alitukanwa na mmoja wa watumishi wa kike wa baba yake. Kwa sababu jini Asmodeo ako katika maisha yetu, wengine wanajua, wengine hawajui. Lazima utapata matusi, watu watakutukana. Sara alitukanwa. Sara alitukanwa. Ujue jini Asmodeo anapoinuka katika maisha ya watu, maisha yako, maisha ya nani, maisha ya watoto wako, akiinuka sasa, kinachofuata na matusi. Utasikia watu wanakutukana katika jamii. Utasikia watu wanakutukana katika ukoo wenyu kwamba mmesoma lakini hamjaoleka, au mmesoma lakini hata kazi hamna, au mtazeekea kwa nyumba. Wanawatukana matusi. Au mtafanya kazi lakini hamutaona hizo pesa zikiwasaidia, au hamuna chochote, sijui mnafanya kazi ya nini na hamuna chochote. Watawatukana na kuwatukana na kuwatukana kabisa. Ndio haya Sara alikuwa anapitia. Kuna matusi yako hasa kwenye upande wa ndoa. Watu wanatukana watoto wa watu, watoto wasichana wanatukanwa, watoto wavulana wanatukanwa. Kwa sababu hawajapiga hatua ya ndoa. Na kiini kikubwa ni kwamba jini Asmodeo ameinuka katika maisha yao, anazuia. Wakitaka kupiga hatua ya ndoa, anazuia. Wakipata mchumba, wanataka wasonge mbele, wampeleke kwa wazazi, anazuia. Mpaka hata wachumba wakipanga siku ya kwenda kwa kina msichana ama kwa kina mvulana, wanapata mipango imevurugika. Mmoja wao amekuwa mgonjwa, baada ya kupona anaachana na hizo vitu, anasema inakaa huko kwenye ni kubaya, nikitaka kuenda na umwa, sasa siendi, kaa huko, mimi sikutaki tena. Unapata vitu kama hizo zinafanyika katika maisha yetu. Mambo kama hayo inafanyika katika maisha yetu. Inafanyika. Watu watakutukana. Nani hajai tukanwa? Watu wanatukana, na kumbe sio makosa yako, sio makosa yangu, sio makosa ya yule, ni jini Asmodeo ambaye ameinuka katika maisha yetu, anazuia, amekuzuia ndoa. Jiuliza, ni mbona? We ni mvulana mzuri, umesoma, uko na kazi, lakini kupiga tu hatua ya ndoa shida. We ni msichana mzuri, umesoma, una kazi, una nini, uko na tabia mzuri, nina nini, sura mzuri, unapendeza, mbona jini Asmodeo ameinuka? Kwa hivyo watu wanainuka, wanatumia ya maneno kututukana, wanatumia hiyo fursa kututusi, kutuambia vitu vibaya. Watakutukana na kukuaibisha kabisa. Tukana na kuaibisha kabisa. Sio makosa yako, ni jini Asmodeo yuko katika maisha yako ili kuzuia anything, kuzuia baraka zote isikuje kwako.
Tumsifu Yesu Kristo. Wanazuia baraka isikuje kwako. Sasa neno la Mungu linasema huyu Sara alikuwa ameolewa mara 7, lakini jini Asmodeo lilimuua kila mume kabla mume huyo hajalala na Sara. Jamani, hata ukiongea na msichana yeyote ambaye ameoleka mara 7, kwanza hiyo inamfanya watu wanamuita kama ni malaya, wanamchukulia vibaya, wanamuona kwamba uko na shida. Uko na shida. Wanaume 7, hujapata hata mmoja wa kukaa naye. Shida yako ni nini? Tumsifu Yesu Kristo. Yaani unakuwa na mahusiano mengi na relationship nyingi na hakuna hata moja ambayo imekuingiza katika ndoa. Watu wanakushangaa shida yako ni nini? Kumbe jini Asmodeo anaua, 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 anakatisha, anakatisha, ana strangle. Anaua hizo mahusiano zote. Anaziua. Sio makosa ya Sara. Tumsifu Yesu Kristo. Yaani ndoa 7, wanaume 7 na hakuna hata mmoja amekuoa. Jamani, hii sio kitu mzuri. Tumsifu Yesu Kristo. Nisikilizeni vizuri sana. Yeyote ambaye mnanisikiliza vizuri, nisikilizeni vizuri sana hapa. Hii sio roho mzuri. Hii sio roho mzuri kwamba wanaume 7 ambao ilifaa wakuoe wote hawajakuoa na umekuwa na mahusiano nao. Inaumiza. Hata inafanya msichana ajisikie vibaya kwamba kwani mimi niko aje? Kwamba kwani maisha yangu itakuwaje? Wanaume 7 na wote wanakufa. Yaani inakatishwa, mahusiano inakatishwa, inakatishwa, naanza tena. Inamaanisha huyu Sara ameshinda kuishi kwenye machungu, inner wounds, ako na machungu katika moyo. Alipoteza mvulana wa mume wa kwanza, wa pili, na wote kabla hata jamii inajua kwamba umepata huyu mwanaume, kesho unasikia amekufa. Pata huyu mwanaume, kesho unasikia mfano nini? Amekufa, ameenda. Tumsifu Yesu Kristo. Kama umekuwa kwenye mahusiano mengi zaidi ya 1, 2, 2, 3 kufika sijui ni ngapi, kama umekuwa katika mahusiano mengi na hakuna hata moja imekuingiza kwa ndoa, yaani umekuwa kama huyu Sara, naomba ufungue mikono zako na sali kwa ajili ya hawa wasichana. Kwa jina la Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu, katika jina takatifu la Kristo. Mungu, naomba kwa ajili ya hawa wasichana wote ambao wamefungua mikono zao. Wamekuwa in multiple relationships, wamekuwa kwa mahusiano na wanaume wengi, na hakuna hata mmoja ambaye amemuoa, kwa sababu mahusiano yao yaliisha.
Urafiki wao uliisha, ulikatishwa na jini Asmodeo, ulikatishwa na nguvu za giza, ulikatishwa na watu ambao hawawatakii mema, na watu ambao hawatakii mema. Dakika hii Mungu, naomba ukawekee mahusiano mazuri, uhusiano mzuri katika mikono mwao. Uwekee mwanaume mzuri katika mikono mwao ambaye watasettle naye in marriage, ambao watasettle nao katika ndoa. Na kule ambako wameumizwa katika moyo wao, wameumizwa kwa sababu ya huo uhusiano ambao hauko unawaingiza katika ndoa, na watangazieni uponyaji, na watangazieni kupona, mpone na mpone kabisa. Damu takatifu Yesu Kristo naomba ikafanya kazi. Damu ya miujiza ya Mwenyezi Mungu naomba ikafanya kazi. Mungu, tufungulie njia, wafungulie njia, wapanguze machozi, waeke katika ndoa. Angalia kwenye miaka zao zinaenda, angalia katika miaka zao zinaenda, angalia wenzao ambao walizaliwa na wamewaacha, wamepiga hatua nao wako nyuma. Wakumbuke na wakumbuke kabisa. Natangaza ushindi juu yenu kwamba uhusiano ambao mnaenda kuingia ndani ni uhusiano ambao utawaingiza katika maisha ya ndoa. Ninawabariki nikiwatangazia ushindi kwa jina la Baba na la Mwana la Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa Sara alikuwa na tukano, na kweli alikuwa ameolewa mara 7, lakini jini Asmodeo lilimuua kila mume kabla mume huyo hajalala na Sara. Sasa ukisikia jini linaua mume kabla hamjalala naye, baraka zinakatishwa. Unaziona zimeingia ndio hizi, na zinafanya nini? Zinakatishwa. Tumsifu Yesu Kristo. Na alafu inageuzwa inakuwa matusi. Inageuzwa inakuwa matusi. Ndio maana watu tunatukanwa, watu wanatukanwa, watoto utatusiwa vibaya sana. Tumsifu Yesu Kristo. Nataka tuangalie ni namna gani jini Asmodeo amekuwa akionekana katika maisha ya watu. Ni kwa njia gani jini Asmodeo anaonekana katika maisha ya watu? Tumsifu Yesu Kristo. Tuanzie kwa mahusiano. Umeona vile Sara anapoingia katika mahusiano, mume wake anauawa, anakufa kabla hawajalala naye, kabla hajapata chochote kutoka kwake, anakufa. Sasa tuangalie mahusiano. Kwenye relationship, kwenye mahusiano, ukitaka kujua jini Asmodeo aliingia hapa, nini inafanyika? Mnakuwa na mahusiano, mnakuwa tena courtship, lakini wakati mnakaribiana, mnakaribia kuoana, uhusiano unavunjika. Uhusiano unavunjika kabisa.
Mnakosana vibaya sana. Unashangaa tunakosania nini? Unashangaa tunakosania nini? Tunakosania nini? Uhusiano na habari. Na mlikuwa vizuri kabisa. Pengine mnaweza kuja pamoja, lakini jini Asmodeo anazuia, inakuwa shida kupata watoto katika ndoa, kwa sababu ni kama huyo mume amekufa. Mnakuwa na miscarriages katika hiyo ndoa. Mnapata watoto lakini miscarriage inafanyika, au wanakufa ukiwa wachanga. Jini Asmodeo anafanya kazi. Unashtukia yule ambaye alikuwa amekuahidi kukuoa ameshikana na rafiki yako, mwishowe anamuoa huyo. Huyo ndiye anampeleka kwenye altari, wanaoana na huyo, na wewe unabaki, anakuacha, anakuambia, niliona tulikuwa tuna struggle sana katika mahusiano yetu, ni kama huko serious, mimi nikaona nichukue huyu, na anaenda na amekuacha na we, ile hali wewe ndio ulikuwa mtu wake kuanzia siku ya kwanza, lakini anakugeuka. Jini Asmodeo. Chuki inaingia tu katika mahusiano. Au kitaka kujua jini Asmodeo ametafuta nafasi katika mahusiano yenu. Spirit of delay and postponement. Mnachelewesha, mnasema tutaoana Januari, Januari imeisha, tutaoana mwezi wa pili imeisha, wacha tungoje Easter, Easter tunamalizana hii maneno. Mnaendelea kusongesha na kuchelewesha, delay and postponement. Kila wakati mnasongesha. Jiulize, tangu mwanze mahusiano, mbona hamjasettle pamoja? Jiulize, mbona? Na nyinyi ni watu wakubwa, sio watoto, hamuko college, hamuko kwenye shule, nini kinawazuia? Nini kinawazuia? Jiulizeni tu, nini kinawazuia? Ni jini Asmodeo amepata nafasi na ameinuka na amesimama na amekaa na kiti, ametulia, anakunywa wine katika relationship yenu. Amekaa tu ametulia hapo. Ndio maana mnaahirisha. Jiulizeni tu, nyinyi ambao mnanisikiliza, jiulizeni tu, mbona tangu mwanze mahusiano hii miaka yote imepita, mbona hamsettle pamoja? Jiulizeni, mbona? Nini inawazuia? Mko na nyumba, nyinyi ni watu wakubwa, hata wazazi wenyu wanawashangaa, mbona hamkai pamoja? Mbona hamjaamua? Mnangoja nini? Miaka inaenda, mnangoja nini? Jini Asmodeo ameingia, ndio maana kila siku mta postpone. Ngoja nijenge nyumba, ngoja nimalize kusoma, ngoja nipate kazi, ngoja tupate rais mpya, ngoja sijui nini, ngoja ng'ombe izae yenye tutakuwa tunakunywa naye maziwa kwe ukisha nini. Mbona mnaahirisha? Mbona jini Asmodeo amepata nafasi katika mahusiano yenyu? Au anainuka kupitia kwa njia ya magonjwa.
Wakati mnataka kukuja pamoja, mwenzako anaanza kuumwa, anaanza kuwa mgonjwa, nini na nini, mpaka unashangaa kwani shida iko wapi? Jini Asmodeo ameinuka. Tumsifu Yesu Kristo. Jini Asmodeo amefanya nini? Ameinuka. Jini Asmodeo haingii tu kwa mahusiano peke yake, hata kwenye finances zetu. Hata maisha yetu ya uchumi. Jini Asmodeo akiingia, anahakikisha kwamba umepata hasara kila wakati, unatengeneza hasara. Ukiweka stock ya shilingi 2,000, ukishauza utapata 1,500. Unashangaa hata zenye nilitumia kwenda sokoni sijapata, shida iko wapi? Unapata hasara, hasara kila wakati, losses, losses, losses. Jini Asmodeo ameingia. Unakuwa conned, unalagaiwa, watu wanakulagai. Hizi pesa zako leta, tufanye hivi, tukifanya hivi nitakusaidia ufanye hivi, ufanye hivi, ufanye hivi. Ukishawapea pesa zako na wanaenda na wanaenda wanaenda kabisa. Jini Asmodeo ameingia katika fedha zako ili isikusaidie, ili usipige hatua. Jini Asmodeo analeta roho ya madeni, kwamba madeni yanakuandama hata kama unapata pesa unagawa zote, unazilipa zote katika madeni, unabaki mikono yako haina kitu. Unabaki mikono yako nini? Haina kitu. Madeni, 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 madeni. Roho ya jini Asmodeo ameingilia uchumi wako, hataki upate. Anakuwa madeni makubwa mpaka unashindwa kusimama tena. Unapopambana na madeni ya watu kulipa, na wewe ukikopesha watu hawakulipi. Unasaidia watu pesa zako, ukifikiria watakurudisha siku fulani, hawakurudishi. Na hata ukiwauliza mnaanza kugombana. Jini Asmodeo, mnaanza kugombana. Magonjwa inajaa katika nyumba, baba mgonjwa, mama mgonjwa, watoto wagonjwa, kuku wagonjwa, kila kitu, kiti ni mgonjwa, kila kitu mgonjwa, ili fedha zako zote ziishie kwenye dawa, ziishie kwenye dawa. Yaani una spend pesa zako. Of course unapotumia dawa, unapotumia pesa kwenye medication, sio kuweka kwenye biashara, zimeenda hivyo. Na nimeongea kuhusu delays na kupostpone. Vitu zina delay, vitu zinachelewa, mambo yanachelewa, na pia mambo inaahirishwa ahirishwa kila wakati. Ukiwa na biashara, umeweka mahali fulani duka, unapata hata na hapa mahali palikuwa ni pazuri pa biashara, wanakutoa hapa. Mwenye nyumba anakutoa hapo, akiona umeanza kutengeneza biashara, pesa ni anakutoa hapo. Jini Asmodeo anakuambia, kama kwa mfano kama ulikuwa unalipa hiyo nyumba shilingi 10,000 kila mwezi, anakuambia sasa nimeongeza kwa sababu jua inawaka sana, nimeongeza, utakuwa unalipa 40,000 kila mwezi. Anaweka mara nne, ameongeza mara tatu ili ushindwe utoke. Na kwa sababu ameona tu ulikuwa unatengeneza faida, anakutoa, wanakutoa hata sehemu ya biashara.
Kama unafanya kazi kwenye kampuni wapi, wakati watu wanaenda field ili walipwe, wakienda field, wakienda research, wakienda outside work, the company meetings, kuna allowances ni wanapewa, hiyo hawakuweki kwa hiyo list. Lakini kama kuna voluntary wanakuweka hapa, yenye hawalipi chochote, hata hakuna maji ya kunywa, hapo ndio wanakuweka uende. Yaani usipate chochote katika mikononi mwako, kisije kikakusaidia. Sasa jini Asmodeo anang'ang'ana sana ili usije ukapata chochote katika mikononi mwako cha kukusaidia wewe. Hawataki usaidike, hawataki. Kwa hivyo jini Asmodeo hata kuruhusu upate chochote katika mikononi mwako kitakachoinua maisha yako. Atakukutanisha na vitu tu za hasara, maajali. Umeinua gari unagongesha gongesha gongesha vibaya na gari bado ni mpya. Anakukutanisha na watu wabaya, wanakuibia, wanakufanyia vitu vibaya, wanakulaghai. Hivyo hivyo tu. Jini Asmodeo hataki upate chochote. Lazima tunaenda kumuondoa katika maisha yetu. Hataki upate chochote. Huyu jini Asmodeo hufanya kazi kwa njia nyingi ili kufanya sisi tuteseke. Kwa mfano, nimesema huyu jini Asmodeo anatumia watu sabotage at workplace, sabotage, watoto kukanyagia tu chini, watoto tukanyagia tu chini, usiinuka hata kidogo. Wakiona unataka kuinuka, wanakukanyaga. Kwenye huduma, mahali pa kazi, kuinuka kiuchumi, kuinuka kwenye ndoa, kuinuka nini, wataweka vitina. Watu wataenda kuambia hata mchumba wako kwamba wamekuona na mtu, ila hali ni uongo, ili msipige hatua, ili usije ukapiga hatua na huyo mtu wako. Barua za promotion zinafichwa. Barua yako ilikuja kitambo, wakaificha. Wanaificha ili wakubwa wakiulizia kwamba mbona tumuoni, inakaa hataki, inakaa hataki, sisi tulimwambia inakaa hataki, kumbe barua yako walifanya nini? Waliificha, wakakalia ili wenyewe wachukue hiyo nafasi. Ni jini Asmodeo anawatumia. Ukabila, jini Asmodeo hutumia tool ya ukabila. Napata kabila fulani mahali fulani ndio wako tu pengine kwa uongozi sehemu kubwa kubwa. Hata wewe ukitaka kuinuka, kwa sababu wewe sio hiyo kabila yao ama hiyo nchi yao, hawatakuruhusu upate hiyo nafasi, hawatakuruhusu upate hiyo nini nafasi. Anatumia ukabila, wanakusideline, wanakutenga tu. Uka mahali kwenye ofisi mnafanya na wenzako, lakini wanakutenga tu. Lunch time wanakaa peke yao, unabaki hivi. Wakiwapanga muende field pamoja, wanasema kama huko hawaendi na wewe. Alafu inabidi wakutoe wewe, wao waende. Wanakusideline, wanakutenga na unatengwa na unatengwa kabisa. Nimesema ugonjwa, mnakuwa na ndoto mbaya, huwezi lala kwa sababu jini Asmodeo hataki upate amani, huwezi lala. Roho ya kukataliwa, vitu kuchelewa, mambo kuchelewa, inaitwanga snail spirit.
Roho ya konokono, vitu haziendi, vitu zinaenda pole pole. Ulianza kutafuta passport kitambo, watu wengine wamekuja nyuma yako, wote wamepata na wewe bado. Vitu zako zinaenda tu pole pole. Jini Asmodeo anakuja hata kwa njia ya miscarriage. Mama anashika mimba inatoka. Sasa mambo kama haya inafanya kama Sara, inafanya watu wanakutukana, wanakutukana kabisa. Unaonekana kama kwa jamii, unaonekana kama uko na shida. Hatukuoni vizuri wewe. Shida yako ni nini? Utasikia watu wakikuambia hivyo. Shida yako inakuanga nini? Jini Asmodeo hufanya kila aina ya uovu juu yako, juu ya maisha yako. Tumsifu Yesu Kristo. Vile mmesikiliza somo, Jini Asmodeo aliua hawa wanaume wote 7 wa Sara, mpaka hata na Sara akatukanwa na mtumishi, hata mpaka Sara alitaka kujiua. Je, ni mara ngapi watu wamefikiria kujiua kwa sababu ya matukano kama haya, matusi kama haya? Ni mara nyingi. Jini Asmodeo naye anafurahia sana, mpaka mtu anafurahia, ni afadhali tu nife, hakuna cha afadhali nife, sisi tutaishi kwa sababu huyu jini Asmodeo tunaenda kumuondoa. Enda kumuondoa. Jini Asmodeo amefanya maisha yetu kwa magumu, amefanya hatuwezi songa mbele. Alifanya Sara alitaka kujiua, lakini nashukuru Mungu alisema sitajinyonga kwa sababu ya baba yangu. Tumsifu Yesu Kristo. Hata wewe ambao unapitia mambo magumu, hata wewe ambao unapitia hali ngumu, na mpaka unafikiria ujinyonge kwa sababu watu wanakutukana kwa vile jini Asmodeo amekuzuia kwenye ndoa, amekuzuia sijui biashara, kazi, maisha ni magumu. Usifikirie kujinyonga. Sema sitajinyonga kwa sababu ya familia yangu, kwa sababu ya baba yangu, kwa sababu ya mama yangu, kwa sababu ya ndugu na dada zangu, kwa sababu ya kanisa, kwa sababu mimi ni mtoto wa Mungu. Kujinyonga sio option yetu. Sisi tunaenda kuishi kwa sababu tunaenda kubarikiwa. Tunaenda kuishi kwa sababu Mungu anaenda kuondoa jini Asmodeo katika maisha yetu. Sisi tunaenda kuishi kwa sababu huyu jini Asmodeo hatakuwa na mamlaka kwetu tena. Tumsifu Yesu Kristo. Hatakuwa na mamlaka kwetu. Atayapata wapi? Hatakuwa na mamlaka kwetu. Jamani, jini Asmodeo hukatisha mambo kabisa. Unapanda shamba lako vizuri, wakati mahindi au maharagwe nini takani sasa ishike watoto wamee ianze kuweka matunda nini na nini, mvua inapotea ama magonjwa fulani inapiga shamba yote. Unajiuliza kwa nini? Unapata hasara hiyo shamba, na pengine ulikuwa umekodisha hilo shamba, na uwezi ambie mwenye shamba vile alikufanya mwaka huu, sasa mwaka ujao sitalipa, nipande bure. Hapana, utalipa tu, kwa sababu jini Asmodeo anataka kupata hasara. Unapata hiyo hasara, imefanya nini? Imekuja katika mikononi mwako. Umepata nini? Hasara. Jini Asmodeo. Kuna kazi inaendelea vizuri, inaendelea vizuri, unaanza kutengeneza tu hasara, hasara. Ilikuwa kampuni kubwa, unatengeneza hasara, unakuwa hivi. Umerudi, ulikuwa na wholesale, saa hizi unauza retail. Vitu ziliisha zote.
Vitu ziliisha zote, hauna kitu. Ukitaka kuinuka katika nafasi ya uongozi, watu wanakupinga tu. Jini Asmodeo wanakupinga na kukupinga kabisa. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa sababu tumejua jini Asmodeo sio mtu mzuri, atatumaliza. Lazima tutafute mbinu ya kummaliza. Tumsifu Yesu Kristo. Lazima tutafute mbinu ya kufanya nini? Ya kumaliza. Hata Sara walitafuta mbinu ya kummaliza jini Asmodeo na akaondoka kabisa katika maisha yake. Sara na akaolewa, akawa na familia yake, akawa na mume wake. Ukisoma Tobiti sura ya 8 mstari wa 1 hadi wa 3 inasema hivi: baada ya kula, wazazi wa Sara walimuongoza kijana Tobia chumbani kwa bibi harusi. Tobia alikumbuka maagizo ya Rafaeli. Basi akafungua mfuko wake, akatoa ini na moyo wa samaki, akaviweka juu ya moto wa ubani. Moshi ukafuka. Harufu yake ikalitimulia mbali lile jini, likakimbilia Misri. Rafaeli akalifuatia huko na bila kukawia akalikaba na kulifunga. Nashukuru Mungu kwenye hii huduma ya deliverance. Hii ni deliverance imefanyika. Hii ni deliverance. Walichukua ini na moyo wa samaki wakaviweka juu ya moto wa ubani. Moshi wake ukafuka. Harufu yake ikalitimulia mbali lile jini. Jini gani? Asmodeo, lile ambalo lilikuwa nakatiza Sara asilale, lilikuwa linaua wanaume wa Sara kila wakati. Lilitimuliwa mbio na Rafaeli ambaye ni malaika akalifuatia huko, hakuchelewa, akalikaba, akalinyonga na kulifunga. Jamani, hiyo ndio kazi tunaenda kufanya siku ya leo. Hatutakubali jini Asmodeo aendelee kututesa, aendelee kufanya maisha yetu kuwa magumu. Hatutakubali hilo. Tutalinyonga na tutalimaliza ili jini ili tuwe huru, tufurahie maisha kama watu wengine, tufurahie maisha jinsi watu wengine wanavyoishi. Tusikubali jini Asmodeo atuzuie kupiga hatua. Tunaenda kummaliza. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa tutafanya nini? Kwa sababu tumegundua kwamba jini Asmodeo anapambana na sisi. Jini Asmodeo anatuzuia kusonga mbele. Jini Asmodeo ameingilia uchumi wetu, ameingilia mahusiano yetu, ameingilia afya zetu, ameingilia projects, miradi zetu. Mbona mradi wako hausongi mbele tangu uanze? Jini Asmodeo yuko ndani, amekalia hapo, amekaa hapo. Jini Asmodeo amekaa hapo. Ndio maana mradi wako haufanyi nini? Hausongi. Umesimama tu mahali pamoja. Umesimama mahali pamoja. Tufanye nini? Tumsifu Yesu Kristo. Jini Asmodeo anaondolewa kwa sala. Naomba tuwe watu wa sala. Na siku ya leo, Jumapili leo, ninaenda kusali nikifukuza jini Asmodeo katika nyumba yako. Maombi ya fire kabisa. Maombi ya nguvu kabisa. Ninaenda kufanya nini? Kusali. Na pia nawe jiunga na mimi tunapoenda kufanya nini? Kusali. Tunahitaji deliverance prayers. Jini Asmodeo asije akakatisha maisha yetu.
Tumsifu Yesu Kristo. Tumia visakramenti za kanisa. Chukua ubani, nenda Father akukubarikie, hata asha kwenye nyumba yako. Majini, huyu jini Asmodeo ambaye anakatisha mambo aweze kufanya nini? Kuondoka. Mkatae. Mkatae kabisa jini Asmodeo, ninakukataa katika maisha yangu, ondoka. Mimi ni mtoto wa Mungu. Na kama ulikuwa umeingia kwenye covenants ambazo zilikuwa zimepea uhalali, zimempa jini Asmodeo uhalali juu ya maisha yako, cancel hizo, futa kabisa. Nakataa, najua niliingia katika mkataba, najua niliingia katika covenant ambayo imefungulia ama imempa jini Asmodeo uhalali juu ya maisha yangu. Nina cancel, ninajitoa ndani, ninasimama na mkataba ambao niliingia ndani na Mungu during baptism. Mkaribishe Roho Mtakatifu. Jamani Wakristo, tupende Roho Mtakatifu. Watu mara nyingi hawataki kusikia mambo ya Roho Mtakatifu, lakini mimi nakuhakikishia kwamba penda Roho Mtakatifu, songa karibu na Roho Mtakatifu. Ukiwa karibu na Roho Mtakatifu utashangaa jinsi atakavyo kupigania. Roho Mtakatifu ni Mungu. Ambia Roho Mtakatifu, nisafishe, safisha mahusiano yangu, safisha biashara zangu, safisha uchumi wangu, safisha afya yangu, safisha nini, ili mambo yako iende vizuri vizuri. Kama kuna mahali jini Asmodeo amejificha, atatoka. Roho Mtakatifu atamtoa. Omba dedication masses. Dedication masses. Uwe dedicated kwake Mwenyezi Mungu. Simama na sadaka yako maalum. Sema hii ni sadaka maalum ya kumwondoa jini Asmodeo katika maisha yangu. Simama hivyo. Haujui hiyo jini Asmodeo alikuja namna gani. Pengine mtu mwingine alitoa mahali sadaka akamrusha huyo jini Asmodeo katika maisha yako. Omba rozari takatifu. Ambia Mama Bikira Maria kupitia kwa maombezi yako, Mungu na akaniondolee jini Asmodeo katika maisha yangu. Mama Bikira Maria atafanya hivyo. Ita mapadri kwako, waje wabariki nyumba yako, wabariki biashara yako. Waite. Waite. Na kama uko na kitu fulani, ulienda kwa mganga, ulienda kwa mchawi, ulienda sijui kwa nini, ulienda nini, akakupa nini, ukaleta nyumbani, tupa hizo vitu. Enda parokiani, ambie padri, kweli mimi nilikosea, nikaenda nikapewa hii kitu, naomba unisaidie kudispose, kutupa na kuharibu. Father atakuombea, atakubariki, atachoma hizo vitu, utarudi nyumbani kwa amani. Acha kuendeleza uovu. Tuseme wazazi wako walikuwa na majini, nguvu za giza, nini na nini, wamekufa, wameachia nani? Wewe unataka? Hapana, kataa. Iteni mapadri wa wasali, hizo vitu ziende huko, muishi vizuri. Kwa sababu mkifungua milango hizi vitu, jini Asmodeo atafunga maisha yenu, mtashangaa. Shiriki katika misa takatifu. Pokea sakramenti za kanisa. Soma neno lake Mwenyezi Mungu. Hii yote itakuweka vizuri. Tumsifu Yesu Kristo. Naomba Mungu siku ya leo Jumapili ya leo. Mungu na akadeliver watu wake wote, akawakomboe watu wake wote ambao wamefungwa na jini Asmodeo kwa njia moja au nyingine, ili watu wafunguliwe, watu wa experience growth, watu wapige hatua katika maisha yao. Na kwa njia ya kipekee siku ya leo, Jumapili ya leo, naomba Mungu, watu wengi ambao walikuwa wanajaribu ndoa na jini Asmodeo ameinuka katika hizo relationship zao, amewazuia wasiingie katika ndoa. Naomba Mungu kwa njia ya kipekee deliver them. Mungu awadeliver. Nataka musonge mbele, awaondolee jini Asmodeo, musonge mbele, musonge mbele na maisha, msikwame hata kidogo. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo tujue jini Asmodeo yupo, lakini sisi ni watoto wa Mungu. Sisi tumeweka imani yetu kwa Mwenyezi Mungu. Kwa vile sisi ni watoto wa Mungu na tumeweka imani yetu kwa Mwenyezi Mungu, naomba Mungu akatende na akatende kabisa katika maisha ya kila mmoja wetu. Tumsifu Yesu Kristo. Naenda kuomba. Tunaomba kweli Mungu, kama vile tumesema mada yetu, jini Asmodeo aondoke maishani mwetu, kwa sababu ni kwa muda mwingi ametuzuia kupokea baraka zetu. Kwa jina la Baba na la Mwana la Roho Mtakatifu, katika jina takatifu la Kristo, Mungu nakushukuru kwa siku ya leo, nakushukuru kwa wakati huu, nakushukuru kwa Jumapili ya leo, kwamba ninapokuitisha unatenda, ninapokuitisha unafika, tunapokuitisha katika watoto wako unaingia na kuwashughulikia katika maisha. Katika jina takatifu la Kristo, naachilia nguvu za Roho Mtakatifu juu yenu, naachilia na moto kutoka kwa altari ya Mwenyezi Mungu juu ya maisha yenu, naachilia nguvu za malaika, malaika Mikaeli wa vita, ninamuitisha katika ya maombi. Naomba Mungu, naomba Mungu, kutokana na somo letu la leo, tumeona jinsi jini Asmodeo anazuia baraka katika maisha ya watoto wako, anazuia ndoa, anazuia maendeleo, anazuia maisha kusonga mbele vizuri, anafanya maisha ya watu ikwame. Dakika hii ninaharibu nguvu zote za jini Asmodeo, aina yote ya jini Asmodeo, mbinu zake zote ambazo anatumia kurudisha maisha ya watu chini, kufanya watu wasipige hatua katika maisha. Nina cancel mipango zake zote, ninaharibu mipango zake zote. Jini Asmodeo hana mamlaka juu ya maisha yetu, hana mamlaka juu ya maisha yetu, hana mamlaka juu ya maisha ya watoto wake Mwenyezi Mungu. Jini Asmodeo, ninakuharibu, tunakufukuza, tunakushika na kukufunga, tunakunyonga. Alichokufanyia malaika Rafaeli ndio tunakufanyia dakika hii, tunakumaliza kabisa. Umekuwa ukitesa watu wa Mungu, umekuwa ukizuia baraka, umekuwa ukizuia maendeleo katika maisha yetu. Mungu anataka tubarikiwe, Mungu anataka tuongezeke, Mungu anataka tupate baraka. Na wewe jini Asmodeo unaingia kuzuia kati, unaingia kati yetu kuzuia baraka. Tunakudestroy in the mighty name of Jesus. Anza kuhama, hama kabisa, ondoka kabisa katika mahusiano, katika uchumi, katika afya, katika miradi, katika maendeleo, katika maisha yetu ya kiroho. Tunakuondoa in the mighty name of Jesus.
Hautakaa kwetu. Kula mahusiano ambayo ilikuwa inakwama kwa sababu ya jini Asmodeo, tunakuamurisha katika jina takatifu la Kristo uanze kuhama. Wewe jini Asmodeo unaondoka, unaondoka, unaondoka kabisa katika mikono za watu, katika mahusiano ya watu, katika mahusiano ya msichana, katika mahusiano ya huyu kijana, tunakuondoa in the mighty name of Jesus. Mbinu zote ambazo unatumia, mbinu zote ambazo unatumia ili kuharibu mahusiano, kuchelewesha mahusiano, tunaziharibu zote in the mighty name of Jesus. Tunaziharibu zote katika jina takatifu la Kristo. Hauna mamlaka kwa watoto wake Mwenyezi Mungu, hauna mamlaka kwetu. Njia zinafunguka, ushindi wake Mwenyezi Mungu unaonekana, mambo makubwa ya kimungu yaonekane katika maisha yetu. Tunapokufukuza na kukutoa, na fungua baraka za watu, baraka za kazi, baraka za maisha, baraka za maendeleo, baraka za watoto, baraka za miradi, baraka zirudi, watu wapate amani, watu wainuliwe, promotion, kazi, maendeleo, mupokee in the mighty name of Jesus. Kule ambako mambo yenye ilikuwa imekwama kwa sababu ya jini Asmodeo, na muondoa in the mighty name of Jesus. Hana mamlaka kwenyu. Mungu afungue njia, Mungu awape ushindi, Mungu awape baraka, Mungu awape mambo mengi, mambo makubwa ya Mungu yaendelee kutendeka katika mikono zenyu. Mambo makubwa ya miujiza ya Mwenyezi Mungu. Kule ambako jini Asmodeo alikuwa amewazuia, saa hizi mnafunguliwa na kufunguliwa kabisa. Naomba Mungu ukatende muujiza wako, ukatende miujiza wako katika mikono za watoto wako. Mungu Baba na kushukuru, Mungu Mwana na kushukuru, Mungu Roho Mtakatifu na kushukuru, Mama Bikira Maria na kushukuru kwa maombezi yako ya kila siku. Tuombee ushindi na tuombee mazuri kutoka Mwenyezi Mungu. Jini Asmodeo tumekuondoa, tumekukataa, tunataka tu experience blessings ambazo Mungu ametuumbia. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana, tuzidi kuomba, tuzidi kumshukuru Mungu, na kweli tumuondoe jini Asmodeo katika maisha yetu, ili tuweze kuexperience blessings ambazo Mungu ameweka katika maisha yetu. Jini Asmodeo uondoke, hatukuhitaji. Wewe ni mpinga baraka, hatukutaki kabisa katika maisha yetu. Asanteni sana na watakieni Jumapili njema. Ni Father Aga. Asanteni sana. Tumsifu Yesu Kristo.